Wana CCM, tusidharau hata kura moja kwenda kupigwa kwa wana CCM. Chama chetu cha Mapinduzi imeelezwa hapa, wameleta wagombea bora, wagombea wana sifa za kuwa viongozi, wana sifa ya kuongoza jimbo la Amani. Kwa hiyo viongozi wetu wazuri, na nashukuru nimeona watiania nao wapo, kwa hiyo naona umoja upo. Watiania wote hongereni kwa kushiriki katika kampeni hizi na mshiriki katika kuleta ushindi. Sasa tumemaliza kushindana wenyewe kwa wenyewe CCM. Sasa tunashindana na Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani. Hatuna chama rafiki, hatuna rafiki kwenye siasa, tuna vyama vya upinzani, na mnaona wenyewe wao hawana sera, wana matusi, wana kejeli, wanadharau na kubeza maendeleo. Lakini Chama cha Mapinduzi tunasema matumaini ya leo, matumaini ya kesho na yajayo. Ndugu wana CCM, kutokana na muda haupo, na kuombeni sana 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 sana, bado Zanzibar inamhitaji Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunamhitaji kwa yale aliyoyafanya, aendelee kutufanyia. Sisi wajumbe wa halmashauri kuu tulimpigia kura zote kwa sababu tuna imani naye, tuna matarajio naye, tuna kazi naye Dr. Hussein Ali Mwinyi kuiongoza Zanzibar na kuifanyia mengi Zanzibar. Hawa wanaobeza hawana la kusema, walilalamika hospitali wanalala chini. Sasa hivi hospitali zipo nzuri, wao waseme nini? Wamesema barabara mbovu, tumepita tumeona barabara za saruji. Wao waseme nini? Waendelee kutukana na matusi ya Bandu.
Rasmi jimbo letu la Amani mwaka 2020 tulikuja Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili. Tulikuja na mambo matatu. Jambo la kwanza tulikuja na sera, na jambo la pili tulikuja na ilani, na jambo la tatu tulikuja na wagombea bora wa jimbo hili. Ni furaha sana kwamba leo tumesimama hapa kwa kuamini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa kurasa 303 za miaka 5 iliyopita zimetekelezwa kwa vitendo ndani ya jimbo hili kwa maana ya ilani. Lakini jambo la pili ni sera. Tuliwaambia wananchi wa jimbo la Amani kwamba tutimize amani ndani ya jimbo letu kama ilivyo jina la jimbo letu. Tulitunza amani ndani ya jimbo la Amani. Na jambo la tatu, viongozi bora tuliowaleta ndani ya jimbo hili. Kwa msingi huo, jimbo la Amani kwa miaka 5 iliyopita hatuna deni kama Chama cha Mapinduzi.
Fungua kampeni zetu rasmi za jimbo la Amani. Sasa maana yake tumeruhusiwa kuweza kutembea na kunadi sera zetu za Chama cha Mapinduzi. Lakini kama inavyofahamika, mimi nilikuwa kipindi kilichopita na sasa Chama cha Mapinduzi kimenirejesha tena kwa muda mwingine. Kwanza nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kunirejesha kwa muda mwingine. Lakini nachotaka kuahidi wananchi wa jimbo la Amani pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa vyama vingine ambao wanapenda maendeleo na wanahitaji mazuri ya jimbo la Amani. Nachotaka kuahidi mimi, kikubwa ambacho natakiwa kukifanya ni kufuata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeeleza kifungu kwa kifungu. Lakini vile vile vipaumbele vyetu sisi kama wananchi wa jimbo la Amani, tutahakikisha kuwaletea maji safi na salama wananchi wa jimbo la Amani, na tutajitahidi kwa wananchi wa jimbo la Amani wasitembee kwa muda mrefu kufata huduma hii ya maji safi na salama. Lakini vile vile ahadi yangu nyingine kwamba tutajitahidi kuimarisha elimu ndani ya jimbo la Amani. Kama tunavyofahamu, elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini tunafahamu serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inajenga skuli za kisasa za magorofa na skuli za aina nyingine. Lakini sisi tutakuwa ni chachu ya kuhakikisha skuli zile tunazifanyia haki, maana yake kuhakikisha wanafunzi wanafaulu na kuwapa motisha na wanafunzi wa jimbo la Amani. Lakini vile vile tunafahamu Rais wa Zanzibar ana sera ya kujenga barabara zote za ndani, na sisi ndani ya jimbo la Amani tumebahatika kupata barabara hizo, lakini vile vile hazijamaliza. Kwa hiyo sisi tutapopata nafasi, tutakapochaguliwa, tutajitahidi kuihamasisha serikali ili na sisi tuweze kumaliza ile kiu ya Rais wa Zanzibar ya kujenga barabara zote za ndani.